Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Ninashukuru Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Vile mchungaji alisema, hii ni wiki yangu ya pili nikiwa katika ile kanisa kuanzia mwaka huu uanze. Last week sikuwa hapa, kulikuwa na matanga, kuna kazini yetu aliaga dunia hapa, kwa hivyo tulipeleka mwili wake nyumbani, na Saturday tulikuwa tunapumzisha mwili wake. Wacha nishukuru wachungaji kwa kunipa hii nafasi ya kuona kwamba tunaweza tukanena tukafundishana neno la Mungu. Sichukulii tu kimzaha, bali ni hekima ambayo nashukuru. Mchungaji aliponiambia kwamba leo nitanena, nilifikiria nikawaza, nikasema nitanena kuhusu nini? Nikasema tu sababu tunaanza mwaka, wacha tuanze kwa kukuza imani yetu. Tukuze imani yetu ionekane. Na ndio nikakuja na hiki kifungu cha First Samuel kuanzia mlango wa 17. Na kwa mshangao mkuu nimepata ya kwamba leo pia youth service hilo ndio lilikuwa somo lao. Sijui vile Roho wa Bwana anavyonena kati yetu. Kwa hivyo labda mmeisikia kwa version nyingine, na mimi kupitia kwa Roho Mtakatifu vile Bwana ataniruhusu, wacha ninene nanyi pia kupitia njia nyingine. Nilipokuwa naangalia First Samuel 17, nilisoma hiyo kuanzia 17, kusoma kuanzia 17, hiyo verse yote itakwambia, utaona jinsi ambavyo Mungu alimuinua Daudi, Daudi ambaye hakuwa anaonekana ama anajulikana. Daudi ni mwana wa Yese, na Yese alikuwa na vijana wake wakubwa ambao walikuwa wameenda vitani wakati huo. Ni wakati ambao Waisraeli walikuwa wanapitia dhuluma kutokana na Wafilisti. Na tunaona huyu Mfilisti ambaye anaitwa Goliath. Goliath lilikuwa pandikizi la mtu ambapo hata akipumua tu watu wanatoroka. So walikuwa wadhihaki wana wa Israeli ya kwamba toa mmoja wenu tukuje tupigane naye, tukimwangusha nyinyi mtakuwa mateka wetu, nanyi mkituangusha sisi tutakuwa mateka wenu. Ndiposa tunaona Daudi yeye hakuwa katika vita, sababu alikuwa kijana mdogo, kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo. So baba yake akamwamuru apelekee ndugu zake chakula katika vita. Alipoenda katika hilo jukwaa la vita, ndio akasikia Waisraeli wakinung'unika na huzuni ya kwamba Wafilisti wanapanga kuwaangamiza. Nao hawakuwa na nguvu, sababu walikuwa wanaona Wafilisti wakiwa na nguvu kuwaliko. Basi kuna neno ambalo Sauli alikuwa amesema ya kwamba mtu yeyote ambaye atajitokeza kupigana na Wafilisti na awashinde, alikuwa na zawadi ambayo angempatia. Ya kwanza angempatia binti wake, na ya pili angempatia pia mali na mamlaka katika serikali yake. So Daudi aliposikia wakinong'onezana akauliza, na ukiangalia kuanzia karibu mstari wa 30 utasikia vile walikuwa wanaongea mambo ambayo mfalme alikuwa ameahidi. So Samueli na Daudi, not Samueli, Daudi alienda akawaambia kwamba angependa achukue hizo vita kulingana na ile imani ambayo alikuwa nayo. Na wakawa na wasiwasi. Hata Saul pia alikuwa na wasiwasi, akasema wewe ni kijana mdogo tu, utawezaje kupigana vita? Lakini kuna kitu ambayo, kuna msukumo ambao ulikuwa unamsukuma, ile dhihaka, ile maongezi mabaya ambayo Wafilisti walikuwa wanaongea juu yao ilimkasirisha katika roho yake, na akajitambua ya kwamba wao Waisraeli walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa wanaabudu Mungu ambaye ni hai. So alikuwa anashangaa itakuwaje tuwe tunadhihakiwa hivi? So hiyo Ndio msukumo ambao ulimpatia kuwa na ukakamavu. Akasema ya kwamba liwe liwalo, nitasimama, Mungu wangu atanipigania. Akaenda kwa mfalme. Alipomwambia mfalme akasema, wewe ni kijana mdogo tu, itakuwaje? Akasema, hapana, mimi nachunga mifugo wa baba yangu, na nikiwa nyikani simba huwa anakuja akanyakua kondoo. Nilikimbia nikanyakua kondoo kutoka kwa mdomo ya simba, sikuwa na hata silaha, na hata huyo simba pia nikamuua. Mfalme aliposikia hivyo akaona huyu kijana kuna some sense ana make. So akamwambia, kama uko na hiyo imani, ninakuamuru na kupatia hiyo ruhusa. Akatoka akamwambia, sasa utaenda vitani na nitakuvalisha mavazi yangu. Unaweza imagine mfalme ametoa mavazi yake anamvalisha huyu kijana mdogo. Tukisoma katika mstari wa 38 inasema, ndipo Saulu akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika diri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana yake alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Ya kwamba yale mavazi ya mfalme yalikuwa hata ni mzigo kwake, akasema hapana, nitaenda tu jinsi ambavyo niko, sababu niko na Mungu wangu. Mimi nawauliza wapendwa, ni Goliathi gani huyo ambaye ako katika maisha yenu, ambaye ukimtazama unahofia, ukimuona unaanza kukimbia, ukimwangalia unaanza kutetemeka? Huyu Goliathi ambaye yuko kwa maisha yako ni mgani huyu? Tunawaambia kwamba tusimame, tuinue imani yetu kwa kiwango kingine. Kama ni Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamtumikia na tunajua uwezo wake, wacha tutufishe hii imani. Hii imani ambayo Daudi kijana mdogo tu alikuwa nayo, bila silaha yote, bila mavazi ya kivita, lakini akaenda akamkabili Goliathi. Ndio tunaangalia tukisoma sasa mstari wa 45, tuanzie mstari wa 44. Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena hana sura nzuri. Mandugu, nawaambia kwamba wale watu ambao unaona wamedharauliwa, vile vitu ambavyo unaona ni vidogo sana, havina thamani, ndio Mungu anatumia kujidhihirisha. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. 46. Siku hii ya leo utakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya wanajeshi wa Ufilisti, ili kwamba dunia nzima ijue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Wakati tunapopitia mambo magumu ambayo tunaona hatuyawezi, tukimtumania Mungu atatushindia, atatutendea yaliyo makuu, jinsi ambavyo alitendea huyu kijana Daudi. Na tukiendelea baada ya kushinda vita, tunaona ya kwamba Daudi alikuja kuwa mfalme baadaye, na katika wakati wake wa kuwa mfalme alitenda mambo mazuri ya ajabu. Nikisoma Biblia kivyangu, namuenzi sana Daudi. Ni kwa nini? Kwa sababu wakati alikuwa mfalme alifanya mambo makuu, alisogelea karibu na Mungu, alifanya wana wa Israeli ambao walikuwa wametoka karibu na Mungu wakamrudia Mungu.
Hata tunaona ya kwamba kuna ile torati ya Mungu ambayo ilikuwa wana wa Israeli wanatembea naye kutoka mahali pamoja mpaka mahali pengine. Wakati wa Daudi ndipo walianza kukaa mahali pamoja, na hata akaanza kufikiria kujengea Mungu hekalu kupitia kwa huyu Daudi. So mimi nawahimiza kwamba wakati tunaanza huu mwaka, wacha tufanye jambo ambalo litafanya imani yetu ionekane katika ulimwengu huu. Wacha tutende kitu tofauti na vile tulivyokuwa tukitenda katika mwaka ambao umepita. Na ndipo tunaona katika Psalm 72. Huu ni wimbo wa Daudi. Sijui msomaji wetu kwa karibu, tusomee Psalm 72, 12 to 14. Kama bado anatafuta, nikuambia tu kwamba ukiwa kiongozi, na najua kwamba sisi wote ni kiongozi kwa njia tofauti. Ukiwa kiongozi, hakikisha ya kwamba wale ambao ni wanyonge, wale ambao wako oppressed, wale ambao ni wajane, unawatunza. Jamii yoyote inajulikana kulingana na vile inatunza wale ambao ni wanyonge miongoni mwao, wale ambao ni wadhaifu miongoni mwao. Sisi kama kanisa tutatambulika tu kulingana na vile ambavyo tutatunza wale ambao ni wanyonge. Sisi kama nyumba ama kama familia, kuna wale ambao ni wadhaifu katika familia. Tukianzia tuseme kama kuna watoto, kuna wale wa mwisho, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na katika hii familia kuna yule ambaye ako na unyonge. Kama familia, tambua huyo ambaye ni mnyonge, muone vile mtamuinua. Wakati baba anatoka, mama ako. Wakati mama hayuko, kuna yule mkubwa hapo. Wakati huo wewe ni mkubwa, usinyanyase wale ambao ni wadogo wako. Taifa lolote, nchi yoyote, kanisa yoyote, ama familia yoyote inajulikana kulingana na vile inatunza wale ambao ni wanyonge. Na ukiangalia katika ufalme wa Daudi, alijaribu sana kuinua wale ambao ni wanyonge. Hebu tusome
Zaburi 42, 72, Zaburi 72, 12 hadi 14.
72.
Maandiko yanasema, kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa.